Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania na nchi ya Misri, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Ahly wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani, yani wakiwa katika nchi ya Misri, ambapo Al Ahly wanakwenda kuialika klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ikiwa ni mchezo wa pili katika michuano mikubwa ya African Football League, ambapo ikumbukwe mchezo wa mkondo wa kwanza tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba na Al Ahly wakiucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya magoli 2-2. Kwa hiyo tunashuhudia kuelekea katika mchezo huu wa marejano, basi klabu ya soka ya Simba ili kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali, basi wanahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ama kutoa sare kuanzia magoli 3-3, yani Simba 3 Al Ahly 3. Basi aggregate itasoma Simba amefunga magoli mengi ya ugenini. Kwa hiyo Simba wana kazi ngumu, wana mlima mrefu wa kuupanda wakiwa katika nchi ya Misri. E bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Simba, kama unaamini Simba watashinda mchezo huu, embu like video yetu kuhusiana na ushindi ambao Simba watakwenda kuupata. Kama unaunga mkono, like video yetu, alafu shuka eneo la comment katuambie kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Fahamu kuelekea katika mchezo huu, historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na Al Ahly wamekutana mara 7. Katika mara 7 ambazo wamekutana, basi Simba Sports Club ameshinda mara 3 huku Al Ahly akishinda mara 3 na wametoa sare mchezo mmoja, ambapo mchezo huu waliotoa sare ni wa African Football League. Historia ilikuwa ikionyesha kwamba Simba akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa anashinda, huku Al Ahly wao wakiwa nyumbani kwao Misri wanashinda. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tayari mzani wa sare umeanza kuonekana, ambapo Simba wameweza kuruhusu sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni muda wao sasa kuweza kuweka rekodi ya kuweza kuifunga Al Ahly katika ardhi yao. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira, wenyewe na Msimbazi hupenda kumwita Robertinho, basi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu ambao Simba una umuhimu sana kwao. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golikipa Ali Salim Totoro, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana. Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe, miongoni mwa wachezaji ambao wana kipaji cha hali ya juu, bila kusahau fullback huyu ana uzoefu na mechi za kimataifa. Fullback namba 3 atakwenda kukaa Mohamed Hussein Shabalala, team captain huyu. Lakini katika eneo namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Huku center back namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini katika eneo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma, miongoni mwa viungo ambao wanafanya vizuri sana. Lakini katika eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis, ambapo Kibu D tunaona katika mchezo huu ataanza kama winga wa pembeni. Lakini eneo la namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté aka Putin, miongoni mwa viungo ambao wanakaba kweli kweli. Na mchezo huu ukiangalia Simba, game plan yao itakuwa ni kuzuia huku wakitafuta goli angalau moja ili waweze kupata ushindi. Lakini eneo la nambari 9 atakwenda kusimama mchezaji Jean Othos Baleke. Lazima mchezo huu kocha aingie na striker, kwa hiyo tunaona Jean Othos Baleke atakwenda kupewa nafasi katika mchezo huu. Na eneo la namba 10 atakwenda kusimama Mwamba Lusaka Clatous Chama kwa ajili ya kutengeneza nafasi, huku namba 11 akienda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza. Hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi mbele ya jeshi la Al Ahly. E bwana, kama ni Mtanzania unaamini Simba watakwenda kuweka maajabu ama kuweka historia ya kuweza kuifunga Al Ahly kwao, like video yetu kisha share video hii.